Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri, wasta'mil bil Qur'ani badani, wa nawwir bil Qur'ani basari, wa atliq bil Qur'ani lisani, wa a'inni alayhi ma abqaytani, fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Siku ya kwanza tulipofungua darasa letu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilielezea mada iliyotaguliwa kuzungumzwa, nayo ni almasjidu fil Qur'an, ahamiyatuhu wa dawruhu fil mujtama'i alislami, kwamba tutauzungumza msikiti katika Qur'ani na pia tutaangazia umuhimu wa msikiti na dauri lake katika jamii za Waislamu. Hii ndio ilikuwa unwan am. Kisha nikaeleza kwamba mambo niliyoyapanga kuyazungumza, kwanza tutazungumzia misingi kutokea kwa nini tukatagua mada hii. Nikaeleza taarifat masjid, musalla, jamia, tofauti zake. Nikaangazia kidogo aya zilizozungumza msikiti, msikiti umetajwa mara ngapi katika Qur'ani. Nikazungumza pia almasjidu fil hadithi wa fil riwayat, umezungumzwaje msikiti katika hadithi, nikataja mifano. Katika misingi nimezungumzia almasajidu fi tarikh, misikiti katika historia yetu. Nikazungumzia cheo na utukufu wa msikiti, nikazungumzia adabu za msikiti, nikamalizia na ahkamu za nini za msikiti. Hii ndio ilikuwa upande muhimu wa kuasisi misingi. Leo twaingia katika unwani nyingine. Unwani hii ndani tutagusia mambo yafuatayo. Nimeweka kwanza binaul masajidi wa i'maruha, kujenga misikiti na kuiamirisha misikiti. Pili, nitazungumza risalatul masjid, msikiti una risala gani katika jamii, ujumbe wake, au kwa lugha zingine mission ya msikiti ni nini. Tatu, nitazungumza waweza kuziita maham, duty za msikiti, au waweza kuita wadhaif, nyadhifa za msikiti. Kwa hivyo risala ya msikiti ni nini? Dori la msikiti katika jamii ni gani? Majukumu yake ni yapi? Nyadhifa zake ni zipi? Hii ndio itakuwa unwani yetu ya pili twaingia sasa, ambapo baada ya hapo tutakuwa tumebakisha unwani nyingine. Tutazungumzia katika unwani ya tatu masulia au taklif ya Waislamu kuhusu misikiti, kuisimamia, kamati za kuendesha misikiti, viongozi wa misikiti, mpangilio Hiyo itakuwa ni katika unwani ya tatu na itakuwa ya mwisho. Kisha tutakuwa na hatima, changamoto zinazokabili misikiti yetu na mapendekezo ya kuweza kuiboresha na kukabiliana na hizi changamoto. Hizi siku tulizobaki nazo takriban nusu ya pili, natarajia kuzungumzia mambo haya, Mungu akiwa atanipa taufiki na afya na uhai na uzima. Yoyote aliyomzoefu katika kuzisoma zitabu za Kiislamu, Qur'ani au hadithi, kuna uzoefu fulani, ataona hakuna kitu ambacho kimepewa nafasi kiasi kikubwa na kusisitizwa kama suala la kujenga msikiti. Tukianza na masala ya binaul masajid. Msikiti katika jamii ya Kiislamu kama wanavyotuambia ni suratu almujtama, ndio sura, uso wake, ndio wajhul mujtama. Wengine wanasema msikiti ni qalbul mujtama, ni moyo wa mujtama. Kwa hivyo hatuwezi kukubali kwamba mahala pana jamii ya Kiislamu, jamii plus ya Kiislamu, iwapo mahala pale hakuna kitu huitwa nini? Msikiti. Msikiti, ndugu zangu, si kitu cha ziada, si kitu cha kwamba tushamaliza ya muhimu yote, sasa huangalia ya kuengeza engeza yapi. Msikiti katika jamii ya Kiislamu ni kitu cha kwanza, ni dharura, ni msingi. Na niliwaeleza nyuma, nitawakumbusha tu, sitoyarudia sana, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika Madina, kitu cha kwanza alifanya nini? Alijenga msikiti. Kabla ya kujua yeye ataketi wapi, kabla ya kujengwa ikulu, tukitaka kuzungumza kwa lugha za leo, sababu yeye ndo alikuwa kiongozi wa nchi. Kabla hakujazungumzwa makao makuu ya rais wa dola ya Kiislamu, kwanza kulizungumzwa nini? Msikiti. Soma zitabu zote za sera utaambiwa hatua ya kwanza aloitukua Mtume kugura kwenda Madina alifanya nini? Alijenga msikiti. Nataka muiangalie vizuri sana hii. Kwa hivyo msikiti si masala ya kwamba na mambo yangu yamenitatiza hata nijenge msikiti pengine Mwenyezi Mungu atanifungulia. Ni dharura. Na hata kama hakuna tajiri, hakuna dona wakuya kutujengea msikiti, na tuko katika jamii hatuna msikiti, ni lazima Waislamu wafanye kivovote wapate msikiti. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hata kama mwakujenga kwa nini? Kwa makuti na nini na mabati, kama alivyojenga Mtume. Mtume hakungoja kupatikane dona wa kujenga kwa bloki, aliuanda wake wa zigogo za nini? Za mitende na makuti ya mitende. Kwa hivyo si lazima sana kwamba nyinyi mko mahala kijijini maskini kwamba hakuna msikiti mpaka kuzengewe mwenye kujenga msikiti kwa mamilioni. Uandeni wa makuti, uandeni wa mahogo, uandeni wa manyasi, uandeni wa mabati pia ikiwezekana. Na insha Allah kama ulivyoanda wa Mtume wa zigogo za mitende, kisha ulikwenda ukawa nini leo? Wang'ara leo msikiti. Baada ya miaka ulikuja ukajengwa ukajengwa uzuri. Na mingi katika misikiti leo tunayoiona inayong'ara haikuanza hivi. Haikuanza hivi. Ilikuwa kuna siku ni kiboma, ni kibanda, ni wa kukandika kwa uongo, kwa nini?
Kisha ukaenda kila baada ya muda wajengwa tena upya, waongezwa, watiwa madai dai, wapambwa, mpaka kesho ukauona umekuwa sawa. Kitu nachokitaka mimi kukifikisha katika ujumbe wa hapa, Uislamu unawasisitiza sana Waislamu katika mii, katika zijiji, katika mitaa, wahakikishe kwamba kila mahali pana nini? Msikiti, kwa sababu ndio mti wa ugongo wa jamii ya Kiislamu. Pili, isitoshe tu thawabu kwamba Uislamu umetusisitiza ukatuambia ukijenga msikiti Mwenyezi Mungu atakujengea nini? Nyumba peponi. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, sio? La, hata duniani tunataka tuangalie masala ya kujenga msikiti tu, sio tu matokeo yake ni matokeo ya akhira, ya peponi, ya thawabu. La, wanazuoni wanatuambia binaul masajidi min ahammi rakaizi bina'il mujtama'i alislami wal masjidu nabawi namudhajan. Mmoja katika maulamai wakubwa asema kujenga misikiti ni katika nguzo muhimu za kujenga jamii ya Kiislamu. Narudia na nukuu maneno, kujenga misikiti ni katika nguzo muhimu, min aham rakaiz, rakiza yani ni asas, ni msingi. Min ahami rakaizi bina'il mujtama, ni katika msingi muhimu wa jengo la jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu ili jengo lake msingi wake ni nini? Ni msikiti. Kisha akwambia wal masjidu nabawi namudhajan. Na ukitaka sample uangalie msikiti wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo sisi tukipanga mikakati aina yoyote ya kutaka kuzijenga jamii zetu, kuzijenga kiruhu, kuzijenga kielimu, kuzijenga kitabia, kisiasa, kiuchumi, kila upande, tukiwa twazungumza masala ya albina wa tanmia, kujenga na atanmia, yani development, kuboresha. Msikiti una dauri kubwa katika majengo haya. Utafutwa msikiti kama hauko ujengwe kwanza, kwa sababu ndio chombo cha kimsingi cha kuweza kufanya mambo haya, na kama upo uangaliwe, kama haufanyi kazi hii, kuna kipi chataka kujengwa, kurekebishwa kwenye ule msikiti. Tatu, niko katika kujenga misikiti. Nimesema Uislamu umetusisitiza tujenge misikiti kwanza, na umeahidi thawabu nyingi sana. Pili, kujenga jamii, nguzo ya kimsingi ni kujenga nini? Misikiti. Tatu, lengo la maumbile sisi kuumbwa ni kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuumba majini wala binadamu isipokuwa wafanye nini? Ibada. Idhan Mwenyezi Mungu hapa anena alhadafu, lengo la kukuumba wewe mwanadamu ni uje duniani kufanya nini? Kuniabudu. Na ibada yataka senta za ibada. Tupo vizuri sana jamanini. Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kuna ibada nyingi. Ahamu ya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu ni nini? Ni sala. Kwa hivyo sisi tunaposema kuna dharura ya kujengwa misikiti, yani twasema kuna dharura ya kujenga zituo ambazo zitatayarishwa kwa ajili ya Waislamu watekeleze lengo la kuumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe unapompeleka mwana madrasa, unapompeleka mwana skuli, lengo ni nini? Asome, sio?
Sasa ili asome ni wajibu juu yako umtayarishie zifaa zote zitakazo kumfanya yeye aweze kufanya nini? Kusoma. Sio tu kumpeleka madrasa ama skuli kwamba ashasoma. Patakikana kitabu, patakikana buku, patakikana kalamu, patakikana kompas, patakikana begi, zile zile adawati na wasaili zote ambazo zitahakikisha kwamba zimeweza kumfikisha mtoto wako kupata lengo unalolitaka, lazima uziandae. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu hapa katika ardhi tumwabudu, vipi tutamwabudu Mwenyezi Mungu? Wapi tutamwabudu Mwenyezi Mungu? Kuna mambo mingi. Kwanza si hatujui tufanyeje, ndio utakuta akaleta mitumi kutufundisha, kwa sababu lau tungewatwa tu, nani angejua kuswali? Nani angejua kufunga? Mwenyezi Mungu ameteremsha zitabu na akatumiliza mitumi ili kuhakikisha lengo la mwanadamu kuletwa duniani limeweza kufanya nini? Kufikiwa. Kama wewe unapompeleka mtoto shule ili asome, wampekea mwalimu wa kumsomesha, wamlipia na wamnunulia nini? Zitabu. Na Mwenyezi Mungu hivyo hivyo ametuteremshia nini? Zitabu, akatuetea na walimu wenye kutusomesha nini? Zitabu. Al-anbiya ni asatidhatul basharia, manabii ni walimu wa binadamu. Isitoshe mwalimu uko, zitabu ziko, mahala pa kuketi pako wapi? Skuli ziko wapi? Hatuwezi kuboresha elimu katika jamii zetu ikiwa hatujengi nini? Hatujengi zituo za elimu, na hatuwezi kuboresha ibada katika jamii za Kiislamu ambao ndio lengo la kuumbwa ikiwa hatujengi nini? Zituo. Kwa hivyo katika kujenga misikiti, nukta ya tatu naifupisha, ni kwa min ajili ya kuhakikisha tumetayarisha zituo za kuabudiwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ibada ni lengo la kuumbwa mimi na wewe. Nne ya mwisho hii, tatosheka na hizi nukta nne tu kuonesha umuhimu wa kujenga misikiti. Turathi, kwa wataka kuzungumza turathi, wataka kuzungumza heritage kizungu, wataka kuzungumza masala ya utamaduni, wataka kuzungumza masala ya ustaarabu, hadhara, na mpaka mwisho msikiti waingia katika hapo asilimia kubwa sana, ndugu zangu. Mfano leo UNESCO imetangaza miaka iliyopita kwamba mui wetu wa Amu ni mmoja katika mii iliyotaguliwa katika orodha ya ile miji ya kale ulimwenguni, World Heritage, sio? Nyinyi mwafikiria ni zitu gani zilizofanya hunu mui wetu ukazingatiwa mvakale? Bila shaka watu watakujibu kwa ufupi, ustaarabu wetu mrefu na utamaduni wetu. Sehemu katika utamaduni wenu na historia yenu ni misikiti yenu. Misikiti yenu ile ya kale ndio sehemu ambayo ya kimsingi imezokuja kuthibitisha kwamba hunu mui ni mui wa nini? Wa zamani sana. Utakuta hata leo museum au makavazi Kiswahili, wakipata mahala kulikuwa kuna athari ya msikiti, kuna athari ya kibula, kuna athari ya nini, wapakimbilia kupafanya nini? Kupalinda na kupahifadhi. Sasa ile ya kupa wewe kitu hiki, wewe leo unapotoka hapa kwenye kusikiza darasa, Nakupa mfano tu mdogo. Calculation mara nyingi sisi hatufanyi. Unapotoka tu hapa utakwenda mathalan utanunua dafu, utalinwa dafu. Ukijiuliza dafu lile latoka wapi? Latoka kwenye mnazi. Ukijiuliza mnazi ule una miaka mingapi mpaka na wewe leo ukalipata dafu? Unaweza kuambiwa mnazi una miaka 20, 30. Ukijiuliza leo mimi nanwa dafu, ule aloupanda mnazi hunu uko hai? Jiulize masala mingi. Minazi tunayoiona leo sio sisi tulofanya nini, tuloimeza, tumeikuta. Hivyo hivyo maembe, hususan maembe ya kikaya, hata maembe ya siku hizi ya .com. Mwembe miaka miwili mitatu huzalishwa. Lakini ukitaka kuzungumza miembe ya kizamani, kina mwembe dodo, Batawi, Bwanyekai, Bwana Ali, Hamara, sio maina sio vijana wa yeo ya yua ama ya muhuenda tena. Pengine mwembe una nyaka 50, una nyaka 60, una 100. Mwembe ule una mtu aliupanda siku moja, na pengine ule alioupanda hakulipata kamwe ile embe kufanya nini? Kulila. Umekuwa kulila wewe. Zile ni turathi zetu. Kwa hivyo tusiangalie, tusifocus leo tu. Sisi tumeswali kwenye misikiti waliojenga mababu zetu. Wayukuu wetu watakikana waswali kwenye misikiti tutakao kuwajengea. Hiyo wanaita tuwe na maono ya wapi? Ya mbali. Kwa sababu leo karata kubwa tulionayo sisi kunena huku ni kwetu, huku ni sisi, haya maeneo ya Kiislamu ni nini? Ni ile misikiti ya kae iliyojengwa na nani? Na mababu zetu. Na pangine wakati ule ulipokuwa wajengwa msikiti ule, wale walipokuwa wako pamoja watu 3000, 4000, hasa misikiti 10 kwa amu hujenga wa 11 wanne. Wanaelewa vizuri nalenga wapi? Usiangalie umuhimu wa kitu kwa leo yako kama mafikiri kama umma. Angalia muhimu wa kitu wa nini? Ba focus ya kesho. Na hapa mimi nataka sana kusisitiza kitu kimoja, na ni mapendekezo. Na hapa naungana na museum, hususan kile kitengo cha kulinda heritage katika miji yetu, kwa special misikiti ya zamani, special misikiti ya zamani, hata misikiti imezojengwa miaka 20, 30, 40 yuzi kama hii ni yetu. La, kwa leo wewe wazungumza msikiti wa Juma, wazungumza msikiti wa Pwani, hii misikiti yenye miaka 200, 300, 400 mpaka 700 mpaka 800. Lazima tutanganye mambo mawili. Siko mimi kwenye kunena tuiate misikiti iwe magofu shuka mavumbi. Siko kwenye grupu hilo. Lakini pia siko kwenye grupu la kuivunda kuijenga kisasa. Maneno haya yataeleweka wakati tutakapokuelewa uzito wa ile turathi, kuithibitisha kama identity. Kama pale unapotoa kitambulisho chako watoa thibitisha wewe ni nani? Ni Mkenya. Ikiwezekana kuboreshwa, mimi niko pamoja na fikra ya kuiboresha misikiti. Sitaki masala ya takhalluf, yani sitaki kwamba zamani kupandwa ngamia kuendelea kupandwa ngamia tu. Siko kwenye madrasa hizo mimi. Lakini tuwe na tawazun, to balance baina al-asala wa baina at-tatawwur. Baina al-asala, kulinda uasili wetu, na baina ya nini? Ya maendeleo yetu. Kuendelea tuendelee, lakini tujaribu kitu twakifanyia repair, twakifanyia upya, Twajaribu kulinda hususan zile zinazoitwa fanun mi'mari. Sijui Kiingereza yaitwaje. Moya katika historia zinazosomwa za Waislamu za kistaarabu ni ile architect yao ya kujenga nini? Misikiti. Yale machoro yaonayo, miundo zipia zile zinazochorwa pale Kibulani nini, ile inaitwa fani mi'mari Kiarabu. Leo yasomwa katika ma university ile ni kuna fanun mi'mari islami. Fanun mi'mari islami ile ni ya Kiislamu. Huwezi kuipata kwenye nyumba, huwezi kuipata kwenye kanisa, huwezi kuipata. Ni special Waislamu waitumia fani ile katika misikiti. Na zajulikana wataalamu wa kiturathi na wa kiathari wakija wakiziona zile hujulikana tu hii ni fani ya karne ya 6, hii ilikuwa ni fani ya karne ya 7, hii ilikuwa ni fani. Akiona tu ile, hataki kufanya research za kijiology sijui na nini zile, ile fani yenyewe yajieleza, mimi umri wangu ni miaka mingapi. Sisi tunaweza kuwa twazipita tu, uona nzidaka ni nini, hatuzielewi ile fani. Pili, hata hii inayoitwa fanun mi'mari islami ina intisab. Kuna Turki au wengine wanaita fannu mi'mari Uthmani, Ottoman Empire ile tawali Turki. Kuna misikiti imezojengwa kwa fani za Kiturki, Kiislamu, lakini itukuzie nakaha miuito. Nakaha utahitaji Kiswahili? Arki, sio? Wewe umetengeza juizi yako kisha mwisho utatia ima utatia nakaha ya ndimu ama ya ukwayu ama ya nini? Ya chumvi. Nakaha ile tu utakuta zote za fanana, lakini kuna moja ina nakha za Kiturki, nyingine ina nakha za Kispain, Cordoba kule, nyingine ina nakha za Kihijaz, nyingine ina nakha za Kifurs, za Kiirani, wa hakadha. Zina nakahat hizi zinaitwa funun islamia. Na yataka hawa vijana wanaosoma masala ya engineer na masala ya architecture na ujenzi wasome sana masala hizi fani za Kiislamu na mi'mar za Kiislamu mpaka mwisho. Hizi zina dauri ya kutuhifadhi sisi historia yetu. Ndipo ukaona kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na tabi'ina na tabi'i tabi'ina mpaka leo, mpaka mababu zetu, waikapo guu walikiweka msikiti. Na zile nsitu zimetusaidia sana sisi. Waikapo guu walikiweka nini? Msikiti. Utajua tu kwamba hapa kulipita Waislamu. Hapa kabla ya miaka 1000 maguu ya Waislamu yalifanya nini? Yalikanyaga ardhi hii. Hizi ni zitu ziko. Sisi tunataka tuendeleze sera hii. Naam, isiwe faudha. Siko mimi kwenye fikra kama minal asaf leo kuna mambo mengine yametokea maeneo mengine kusikitisha. Hata kama tukhtalifiana kimadhahabi si vile, lakini mtu mwana kujenga msikiti mita 3 msikiti mwingine, hii ni faudha. Hii msikiti umejengwa hapa, baina kutoka mlangoni hatua ngapi? Hatua 3 kwa hisabu, si hatua 3 za Kiswahili, kwa hisabu ya. Kwa ila mwenye uwezo wa kuruka jumping aweza kuruka mlango hunu kangia mlango wa kule. Ndio masafa yaliyoko baina ya msikiti na nini na msikiti. Hii ni faudha. Na tushindane na tuingie kwenye competition, ahla wasala wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tunataka kushindana, muonekana madhhabi fulani imejenga msikiti na nyinyi jengani wenu, na watatu hayo jenge wao, na wamejenga madrasa na nyinyi jengani yenu. Mwisho atakao kunufaika nani? Ni umma. Lakini masala ya kujengwa msikiti pambizoni mwa msikiti, hii ni faudha. Hii ni kuvunda nidhamu za Kiislamu. Pia na mambo yamekuwa Malindi haya yako. Pia masala ya kujengwa ovyo pia misikiti. La, ngaliwe mtaa, huu mtaa Msikiti mmoja miwili utosha, utosha. Iangaliwe sehemu ambazo haitoshi. Sasa kujenga mahali misikiti mitatu minne mpaka mwisho huzengewa wenye kufanya nini? Kuswali. Na hii yote yataka ile Allah Allah fi nadhmi umurikum. Hii yataka tu kujiorganize na kupanga na kufanywa kila kitu kwa hisabu, si kwa ushindani usokuwa na maana. Lakini ninachosisitiza mimi, tusipinge kujengwa misikiti kwa hoja zisokuwa na msingi. Narudia, tusipinge kujenga misikiti kwa hoja zisokuwa na msingi, na usipinge lema kwa sababu lema lingine halifanywi. Tupo vizuri jamani? Kuwa watu hawajengi mahospitali, kuwa watu hawajengi maskuli, si hoja ya kupinga kujengwa nini? Misikiti. Wata misikiti ijengwe, waelimishe watu pia wajenge nini? Mahospitali na nasara. Sisi tuna tabia hatuungi kitu mpaka tupinge kitu. Hatujengi mpaka tufanye nini? Tuvunde. Na mara nyingine huvunda hatujapanga hata kiwanda cha kujenga kingine. Hii ni katika hatari. Tumevunda mengi ambayo hatukuyaekea badali na hatujapanga badali yake, matokeo yake yamekuwa ni faragh kwa sababu ya tu hoja za kipuzipuzi au ikhtilafu za hapa na pale. Tunena mara nyingi tumeketi tumeambiwa kusoma khitima ni bid'a, ala wasala, tumewata kusoma khitima. Tumeketi tumeambiwa kusoma na bahani ni bid'a, ala wasala, tumewata kusoma na bahani. Tumeketi ya Arhamar Rahimina ni bid'a, Taibal Asmai ni bid'a, na ni bid'a, ni bid'a. Haya zimemalizika zote, badali nini? Bob Marley. Swali muhimu. Mtisho kwamba watu wa zamani kwa kichangu, watu wa zamani walikuwa wamelelewa, wamepoa tools. Kila nyumba upitao pale asubuhi kutiziwe na bahani, pale usoma Taibal Asmai, zile ndio zilokuwa ziungo zao za dini. Wewe umewambia haramu haramu haramu. Sasa ukipita pale usikia nyimbo ya Kihindi, ukipita pale usikia buzi, ukipita pale kisha wewe upiga mayowe. Alternative yako ilikuwa ni ipi? Tumeelewana vizuri sana? Alternative ni ipi? Hauwezi. Kuna zitu mwanadamu ni katika, sijui niwaambieje, ni katika asili ya maumbile yake, huwezi kumpokonya. Mpaka niwaambie zitu kama hizi. Mwanadamu ukiotana na kuimba ni katika fitra ya mwanadamu, lazima aimbe. Sasa tu wewe utaifanya nyimbo ama utaifanya kasida? Ukimpokonya kasida atakwenda kwenye nini? Hata bali kijana mtoto wewe miezi 6 akianza kusikia mdundo utamwona upeka nini? Alomfundisha nani? Ama muyatamali mtukue tu kijana kitoto ya mwaka, tilie ngoma nyumbani, mwangalie kisha. Mara utamwona afanya nini? A dance. Nani alomfundisha mambo yale? Ni fitra. Sasa zitu hizi huwa zataka zichongwe ziekezwe wapi? Wengine. Kuta Mtume hakuwakataza mahabasha kuingia msikitini kuteza kijeshi. Waliingia na mafumo yao wakahuruka kijeshi. Hizi ni part katika maisha ya mwanadamu. Na usijipange wewe ni shekhe, ni ustadhi, wewe ni walimi na auliya illah, ni wewe, si umma wote. Unajua mahala ambapo mashekhe hukosa zipimo ni hapa. Huwezi kuwafanya watu wote waishi kama wewe. Maswahaba za Imam Ali walimwendea wakamwambia, twataka kuwa kama wewe, twataka kuwa kama wewe. Imam Ali akawaambia, ala wa inna imamakum, jueni basi kwa imamu wenu ametosheka na matambaa mawili. Matambaa mangapi? Mawili ndio nguo zake, na tende mbili ndio chakula chake.
Wa innakum lan tastati'una au la tastati'una, ni hamwezi, ni hamwezi. Na ukiweza basi we maasum. Allah. Na ukiweza wewe umefika daraja gani? Ya maasum. Na hapa pia kuna kosa moja nitaka kulinena. Mara nyingi mashekhe wakizungumza kwenye hizi mambo wanakuambia mtume alikuwa akiketi na ndaa siku tatu. Imam Ali ilikuwa nguo zake matambaa mawili. Kisha ukiniona mimi niketizia utia chapati, sio naambia ustadh leo tutolea mawaidha pale msikitini, mtume alikuwa akiketi na ndaa. Ule ni mtume, mimi nimekupa tu example. Mimi na wewe hatuwezi kuwa kama yeye. Wakati mfano wa maimamu na mitumi ukinenwa, hunenwa tu kwa ajili ya kuigiza kwa kadiri, haunenwi kwa ajili ya kuimplement 100%. Wa ila sote tutakuwa ni mitumi na sote tutakuwa ni nani? Ni maasumin. Sisi tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo imamu anamwambia tunataka kuwa kama wewe, anamwambia la tastati'una, hamuwezi. Mimi nimetosheka na matambaa mawili na tende ngapi? Mbili. Sasa tutafanyaje? Ambia mkitaka daraja kuwa karibu yangu nitawapa wasia. Mambo very simple nitawapa. Msiende kupigana kula mikate mikavu wala kuvaa matambara wala nguo za ziraka. Ishini kama kawaida, lakini ainuni binini? Taja mambo mawili. Bitaqwan wa wara. Basi hizi hizi za wajibu na haramu itungeni nazo. Usizini, usinwe tembo, usijepe. Usije mwanzo kwenye grade hii wewe ya kwamba hata ya halali mitumi hujinyima mpaka mambo ya nini? Ya halali mara nyingine. Wewe hizi hizi tu watakikana uswali kwa siku mara 5 swali, watakikana usizini, usizini, usimwambe, usimdhulumu mtu, usifanye israfu, usipike majungu mpaka kama ya kufanywa nini? Ya kutawanywa. Lakini kula kama kawaida, mche Mwenyezi Mungu, swali sala zako, hadha yakfi minkum. Hawawezi watu wote kubadilika kuwa mashehe. Kuna na ubarobaro, wataka kwenda mandari, wataka kwenda kuteza. Wewe watuguzie saa zote, wakitoka kwenye itikafu ni ibada, wakitoka kwenye nini kadha, hayawi ule ana umri. Na mimi nataka kuwaambia kitu kimoja, inna swaha hii si qala Allahu ta'ala wala qala Rasulullah. Hii ya Idarusi. Jipe nafasi ya kufanywa katika kila umri ya halali, yafanye kwa umri wake, wa ila utayafanya wakati si wake. Hamuyaona watu wana miaka 40 tabia zao za kitoto? Huwa hakushiba katika miaka 16. Ukiuteza mpira uteze mpaka uishengoa. Mimi hata ukawashwa dakika 10 utukirihika kuangalia. Tu wote unaenda mpira ya ziose ya siwezi kuketi dakika 10 kuangalia mpira. Mimi yani sina hamu na ute. Wakati wa kuteza mpira uteze kisawa sawa. Wakati wa ujana watakupanda punda, watakupanda baskili, zipande kisawa sawa. Kisha itakuja eji kuisha hayo mengine. Sasa katika eji hii tukikuona nawe sasa ndio umeanza uvazi kuku mikononi, uvazi heti, chake mtu miaka 50 wewe walakini miaka 50 umri tu, lakini hapa ndani wewe miaka 15. Hawako watu hawa, hamuwaoni nini? Ashatusa umri ule. Kwa nini? Kwa sababu hii nafsi Mwenyezi Mungu ameimba innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun. Maliziani stage 5 hizo niliwafasiria juma hii aya. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun wa zina wa tafakhurun mpaka mwisho. Maisha kwanza nkuteza kama huyo sasa, uraha yake nkuteza, anaweza kusawata kuoga cha kupata guloli yeye ni stage ile laibu. Atafika wakati sasa yao shikiwa bati kwenda kuoga. Ama hamuyapata nyinyi jana katika umri, aweza kupiga siku 3 haogi mpaka unshikie Bati. Ngoja sikiria miaka 14 15, sasa utashikia bati kumhesabia hesabu za kuingia chooni kuoga. Kwa hiyo utanimalizia mai, manake huwa akitoka huoga, akitoka utananye, sio? Ile ni stage upita. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun wa zina. Kuna wakati huu ya sasa hapo miaka 16 17, sasa atakuvaa jinsi, ataka kusijui yao nini, ni stage ile. Taban mlinde asingie kwenye haramu tu, ha? Mlinde asingie kwenye nini? Kwenye haramu. Yale ya halali na ambayo hayako kinyume na adabu na dasturi, mwatie kijana ashibe nayo na mwekee nidhamu tu. Wakati wa masomo wakati wa kucheza boli ndakatize boli, wakati wa kuvaa mhate avae. Usije kutaka kumvalisha kofia paka kwenye mashikio. Sasa yao kijana miaka 16 ni hivi, mwate avae zijinzi zake na nini kila moja. Like, na picha moja nitamani niwe na skrini na waonesha siku moja. Kuna picha moja mzuri sana ya katuni imetengenezwa, wanasema the gap. Gap kutoka generation iliyopita na generation ya leo. Upeta watu wawili wamepishana, mmoja mzee, mmoja kijana. Ule mzee uve suruali na shati ametaki, ile suruali iko wapi? Karibu na kifua hapa. Hizo kwa design za zamani hizo, wakati wakina Fagaya uvaa suruali kule chini limepanuka yao upea ndia nzima ya. Sisi ukizamkuwa Fagaya, sio? Huyu mwingine amempita uve suruali karibu imohudara maondo. Meiteremsha siku hizi kuna hiyo ya kuata huku. Nini zake tusitaje ziungo ambazo si munasiba hapa, ziko wazi. Sasa ule mzee uveie ule na ule kijana uveie huyu. Yani yule umuona huyu uko nyuma sana na huyu umuona huyu uko nini? Uko nyuma sana. Hii ndio gap iliyoko. Wakati hapa wakina taban mimi hupenda vitu kuzungumza wazi wazi, maana wengine kwa stadu kuzungumza male kuna wakati wakina Divanandri hapa. Tolewa shungi galia ile basi ya malaika ya Tana River. Za kutokea mtu kwenye kona wewe likawa limetokea lile shungi tu liao hali haya. Leo wakati ulikuwa sio? Ukaja wakati wa maafro. Yo. Kifura nyewe utafikiri mtuka la mti. Kisha kukaya wakati wa zishegi, sio? Sasa ikawa badala ya kufura mbele na huku sasa ufura wapi? Kufura nyuma. Na sasa yao kila hizi design upita na zina umri, ha? Zina umri. Tazifanya tutamalizika. Tatizo ni mtu kubaki kwenye same age. Hapa ndipo big problem. Wakati wabadilika, mambo yabadilika, wewe umebaki wataka kuamka asubuhi ni ule ule, enda umaskani, enda kushika punda, hutaki kubadilika kwamba kuna time ya enda na ya isha. Huyu ndio msikiti ndugu zangu ambao tunataka tuutie makana. Msikiti ni tarikhi yetu, historia yetu. Na kumaliza hizi dakika sitaki kufungua topic nyingine, kesho nitaanza na mahia risalatul masjid. Lakini nina ujumbe tu umeingiana na hapa. Kuna kitu cha nikera sana mimi na sijui hufanywa na nani na malengo ni nini, lakini cha nikera. Na nimependa na ngojea siku nipate munasaba wa kuzungumza. Kukata miti ovyo, hususan miti mikubwa na miti ya zamani isokuwa na dharura ya kukatwa. Sasa yao wewe ingia hapa maziarani kutoka Mkomani hapa primary school, utaona kiwanda kimefanywa cha upee, miti imekatwa katwa. Sijui lengo la kufanya yale. Kama kuna mtu atakuja kunielimisha akiwa nimefahamu makosa, ikiwa kuna faida, sijui shabaha, sijui nani, basi sitaki kumwekeza kidole mtu. Lakini ikiwa ni masala ya kutengezwa mbao ama nini, wake mtu afanya makosa. Kwanza tuwakosea mazingira. Mazingira hatungoji kuja kufundishwa na wazungu sisi. Mazingira tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokitoa majeshi yake kwenda jihadi alikiwaambia la taqta'u shajara, msikate miti, msikate miti kabisa.
Twakata kata miti ovyo, hakuna tena zivuli ziarani, jua moja kwa moja. Athari za kimazingira hamuziui zinazotupata zingine, athari za kimazingira. Badali ya kwamba kukata culture, utamaduni wa kumeza miti hatuna kabisa. Badali ya kwamba huiondoa ile tukaweka, hakuna kabisa utamaduni sisi kupanga kuna siku hii ni siku ambayo ya kumeza miti, tukapanga mfano. Na mimi ningeliwata katika serikali ya county ifikirie mambo haya ya kuja na miradi ya kuelimisha watu kwa awareness, kuweka kama siku za mazingira za ulimwengu, kupanga mathalan tukameza miti barabarani, tukameza miti mashambani, milimani, nini. Majuzi si mara ya kwanza, nafikiri itakuwa mara ya tatu, wameanza ya tatu sasa, siku ya pili. Said ametangaza juzi, Said Hassan Nasrullah, kampeni ya milioni, ataka miti milioni 1, na ameweka itar zamani, wakati maalumu ukifika ishapandwa katika Libnani mzima miti milioni 1, 1 million, si kitu kidogo. Sisi tunaweza kuweka target pia kwamba mwaka huu tunataka miti 1000 mathala, 100, kwa kadri ya zimo zetu na kwa kadri ya uwezo wetu. Tukapanga, tukashirikiana zituo za dini, organization za kijamii, serikali yetu ya county. Haya ni mambo hayana hesabu za kisiasa. Tukaanza kutafuta kila mahala pastahikipo kupandwa nini, kupandwa miti, na mbali thawabu. Inshallah kuna siku nitawaletea masala ya mazingira, niwaletee kila mwenye kupanda mti mmoja ana thawabu gani katika Uislamu. Haya ni masala tutaka tuyazingatie. Na mwisho kabisa, na suala fupi, jamaa ameniuliza kwamba naomba kujua kuhusu riba na mikopo ya banki. Sitolijibu hili suala kwa sababu ni refu, ambapo ikiwa nimepata wakati nitalifuata, lakini mimi namnasihi mtu yoyote ikiwa yuko serious na zitu hizi afuate wa maulamai personal, apoe mwongozo. Si kitu cha kuulizwa tu mbele za watu ukajibiwa, huwezi kuimplement. Kwa sababu mimi na maswali 10 nitakuuliza wakati wataka kwenda kufanya, wenda kufanya benki gani, wenda kuchukua mkopo wapi, benki aina gani, nikupa sharti vipi. Kwa hivyo tusiulizeni masala litaslia kwamba limeulizwa limejibiwa, msikia ustadhi amejibu. Kama una tatizo wewe wataka kwenda kutukua mkopo benki na wataka kujua hukumu ya kisharia hufaa ama haifai, waweza upate mtu, sikwambii uje kwangu, ima wataka kwa madhahabi yangu ama wataka kwa madhahabi ya mtu mwingine, pata mtu akete akueleze ile mikakati ya kufuata mpaka kuweza kutukua ule mkopo benki, kama wataka kwenda kufanya. Kwa ila nikilijibu hapa siwezi kulijibu hufaa, siwezi kulijibu haifai, kwa sababu si kila aina ya mikopo hufaa na si kila aina ya mikopo haifai. Ina tafasili nyingi ndani, na mpaka tuzungumze mimi na wewe, benki ya serikali ama si ya serikali, ama ni ya mtu binafsi, ama ni share, na ikiwa ni share ni percentage ngapi ya serikali, percentage ngapi ya binafsi, wa hakadha. Tutakwenda mpaka mwisho. Walhamdulillahi rabbil alamin.